Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF yasema watoto zaidi ya milioni 1 wanyanyaswa shuleni. Uganda yazindua chanjo ya kipindupindu inawalenga watoto milioni 1 ushei, yasema WHO. Na mashinani leo tunaangalia magonjwa yasiyoambukiza. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikukaribisha tarehe 6 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Watoto milioni 150 hunyanyaswa na kufanyiwa ukatili shuleni kila mwaka, lasema shirika la kuwahudumia watoto UNICEF. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo iliyopewa jina Somo la Kila Siku, Komesha Ukatili katika Shule, inasema kuwa unyanyasaji wa rika unaopimwa kwa idadi ya watoto wanaoripoti kunyanyaswa mwezi uliopita au wamehusika katika ugomvi mwaka jana ni sehemu ya matukio katika maeneo ya masomo duniani kote na inaathiri elimu na maisha katika nchi tajiri na hata zile maskini. Elimu ni ufunguo wa kujenga jamii za amani, na bado kwa mamilioni ya watoto duniani kote shule si salama, amesema mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore, akiongeza kuwa kila siku wanafunzi wanakabiliwa na hatari nyingi, ikiwa ni pamoja na mapigano, shinikizo la kujiunga na makundi, unyanyasaji wa ana kwa ana na pia mtandaoni, unyanyasaji wa kijinsia na vurugu za kutumia silaha. Kwa muda mfupi hii inaathiri mafunzo yao, na kwa muda mrefu hii inaweza kusababisha msongo wa mawazo, wasiwasi na hata kujiua. Vurugu ni somo la kukumbukwa ambalo hakuna mtoto anayestahili kujifunza. Ripoti hiyo inaeleza njia mbalimbali za kunyanyasa wanafunzi hao ikiwemo darasani. Kote duniani, zaidi ya mwanafunzi mmoja kati ya watatu wenye umri wa miaka 13 hadi 15 wamewahi kunyanyaswa na kiasi kama hicho pia kuumizwa kimwili. Wanafunzi watatu kati ya 10 katika nchi 39 zilizoendelea wanakubali kuwahi kuwanyanyasa wenzao wa rika lao. Mnamo mwaka 2017 kulikuwa na mashambulizi 396 yaliyoandikwa au kuthibitishwa kwenye shule za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, 26 katika shule za Sudani Kusini, mashambulizi 67 katika shule za Jamhuri ya Kiarabu ya Syria na mashambulizi 20 huko Yemen. Karibu watoto milioni 720 wenye umri wa kwenda shule wanaishi katika nchi ambazo adhabu ya kisheria shuleni haizuiwi kikamilifu. Ili kukomesha unyanyasaji shuleni, UNICEF na washirika wake wanatoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa kutekeleza sera na sheria kulinda wanafunzi shuleni, kuimarisha hatua za kuzuia matukio kama hayo shuleni. UNICEF inawahimiza vijana duniani kote kupaza sauti zao kupitia kampeni ya Komesha Ukatili katika Shule.
Uganda imeanza kampeni kubwa ya chanjo ya matone dhidi ya kipindupindu na inawalenga watu zaidi ya milioni 1 katika maeneo 11 ambako kunazuka mlipuko huo wa ugonjwa wa kipindupindu kila mara. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Walengwa haswa wa kampeni hiyo, kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, ni watoto wa umri wa kati ya mwaka 1 hadi 15, ingawa serikali ya Uganda inasema watu wazima watashirikishwa katika chanjo hiyo. Sarah Opendi ni waziri wa afya wa masuala ya jumla nchini humo na anafafanua sababu za uzinduzi wa chanjo hiyo.
Kwa maana habari ya kolera kwa shida kubwa, kila kama tunapata mvua tunapata hii ripoti ya watu mwenye iko na kolera, wengine wanakufa, wengine wanagonjwa, so inaletea shida mingi kufanyisha pesa mingi kama government leta hii vaccine kuona ati watu wenye anakufa kwa habari hii ya kolera iende chini.
Na kwa nini ni muhimu pia kutoa chanjo hiyo kwa watu wazima, anaeleza.
Kwa maana uko pale unaenda unapata maji, kwa maana watu hakuna violoni mzuri, so siku hii za mvua kila mtu anawezi pata kolera.
Wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo uliofanyika kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, waziri mwenza wa afya Dr. Jane Ruth Aceng amesema kila mwaka hutokea wastani wa visa vya kipindupindu 1850 na vifo 45, na vingi hutokea katika wilaya za mashariki, kaskazini na kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Na kampeni hiyo imefadhiliwa na shirika la kimataifa la muungano wa chanjo Gavi, na chanjo hiyo ya matone inatumika nchini Uganda kwa mara ya kwanza.
Punde ni mashinani, na leo tuko na Dr. Joseph Kibacho Mwangi kutoka Kenya, ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa yasiyoambukiza katika wizara hiyo ya afya nchini Kenya. Usibanduke.
Come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Mimi ni Siraj Kalyango, tunasonga mbele. Viongozi wa majimbo mbalimbali nchini Somalia wamehimizwa kuimarisha ushirikiano baina ya serikali zao na serikali kuu, kwani kwa kufanya hivyo kunaweza kuweka mazingira ambayo yatakuwa ya manufaa kwa Wasomali wote. John Kibego na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, Michael Keating, wakati wa mkutano wa Baraza la Ushirikiano wa Majimbo CIC mjini Kismayo, ambao umewaleta pamoja viongozi wa majimbo ya Puntland, Hirshabelle, Galmudug na yale ya Kusini Magharibi. Lengo la mkutano huo ni kujadili mbinu za kuendeleza ushirika miongoni mwa majimbo tofauti nchini humo.
In my view, Somalia's problems, whether they relate to its poverty or vulnerability to
Kwa maoni yangu, matatizo ya Somalia ama yana uhusiano na umaskini au mabadiliko ya hali ya hewa, uwezo wake wa kuvutia wawekezaji na kutatua migogoro unategemea sana viongozi wa kisiasa nchini humo kuweza kuaminiana na kukubali ajenda moja.
changing weather patterns and its ability to attract investment and resolve conflict, ultimately depend upon the political leadership of this country.
Kwa hivyo ni sehemu moja muhimu ya hali halisi.
Part of that bigger picture.
Ameongeza kuwa bila hao Somalia iko matatani na akiwepo ni ushindi kwa pande zote, ikiwemo mamilioni ya watu ambao wanastahili maisha bora, kwani mafanikio yanategemea uwepo wa imani na hatua za pamoja kutoka kwa serikali kuu na wajumbe wa serikali hiyo. Mjumbe maalum amekariri kuwa mkutano wa Kismayo unatoa nafasi ya mambo kusogea mbele katika njia sahihi. Masuala mengine yaliyojadiliwa na viongozi hao ni mabadiliko ya katiba ya nchi, mfumo wa sheria, upitishwaji wa sheria za uchaguzi na pia mabadiliko ya kugawana mapato. Mjini Kismayo pia kuna kituo cha wakimbizi wanaorejea nyumbani ambacho kinafadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa ubia na asasi ya kiraia ya Mercy Corps, na kunapokea wakimbizi wa Somalia wanaorejea kutoka Kenya, hususan kutoka kambi ya Dadaab na wakimbizi na wasaka hifadhi waliosajiliwa takriban 200,000.
Sasa ni mashinani na tunaungana na Dr. Joseph Kibachio Mwangi kutoka Kenya ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa yasiyoambukiza katika Wizara ya Afya nchini humo.
Mwaka wa 2011 na mwaka wa 2014 15 kulikuwa na mikutano mikuu ya kimataifa hapo hapo UN ya kuzingatia ugonjwa huu, magonjwa haya ambayo hayaambukizani. Shida ni kwamba tulitoa mikakati au serikali zilifanya commitment ya kusema oh, tutafanya hivi, tutatoa fedha, rasilimali, lakini hata wakati huu bado inaonekana kwamba mwamko huo kweli haukushikiliwa, hazijatekelezwa. Sasa tunasema wakati huu kuna mikutano miwili muhimu inaendelea pale New York. Kuna mkutano huu wa magonjwa ambayo hayasambazi ama NCDs, na pia kuna ugonjwa wa kifua kikuu. Tuseme kwamba serikali yetu tunamuomba rais, tunaomba waziri wetu wa afya kwamba watakapokwenda kule New York, tunawasihi kwamba wawe na commitment ambayo tunaweza tukaifuata.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka mashinani ndiyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York.